Hapa niko katika uwanja wa michezo wa Makutano mjini Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo miili ya waathiriwa ambao waliangamia wakati wa janga la maporomoko wiki 3 zilizopita katika maeneo ya Nyarkulian, Parua na Tamkal itakuwa ikiletwa katika eneo hili ili kufanyiwa ibada ya wakfu kabla ya kupelekwa katika vijijini kuweza kufanyiwa mazishi. Itakumbuka kwamba katika janga hilo ni zaidi ya watu 50 waliweza kuangamia, na hadi kufikia sasa miili ambayo iliweza kupelekwa katika makafani ya Kitale na pia Kapenguria ni miili 26, na miili 25 itakuwa ikiletwa hapa. Kati ya wale watu ambao waliangamia, watu 14 waliweza kuzikwa vijijini kutokana na ubovu wa barabara, huku watu 26 wakifanikiwa kufika katika nini, miili ya watu 26 ikipelekwa katika vyumba vya kuhifadhi maiti. Na inasemekana kwamba hadi kufikia sasa bado mwili mmoja haujaweza kutambuliwa. Miili 25 ambayo itakuwa ikiletwa hapa katika ibada ya wakfu ya wafu. Kati ya miili hizo mwili mmoja haijaweza kutambuliwa ni mwili wa msichana wa kati ya miaka 14 na 16. Inasemekana kwamba huenda msichana huyo alikuwa ametoroka ndoa ya mapema au kuweza kupashwa tohara, ndiposa akaweza kujipata katika maeneo hayo, ndiposa wazazi wake hawajatambulika, mahali ambapo wanatoka hajatambulika. Hadi kufikia sasa, japo ni ibada ya wafu inafanyika katika uwanja huu wa Makutano mjini Kapenguria, haijajulikana jinsi miili hii itaweza kubebwa kupelekwa katika vijiji vya Parua, Tamkal na Mwino ili kuweza kufanyiwa mazishi kutokana na ubovu wa barabara. Tunaambiwa kwamba ripoti ambazo tutazipata sasa, barabara ya kutoka Kapenguria kuelekea Lodwar imeweza kukatwa. Barabara ya kutoka Kapenguria kuelekea Lodwar imeweza kukatika kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha na magari haiwezi kupita, na itakumbuka kwamba miili nyingi inaelekea katika eneo la Sigor na inatumia barabara hiyo. Kama mpiga picha yangu anaweza kupiga picha kidogo aweze kutuonyesha ni baadhi ya matayarisho ambayo inatayarishwa katika uwanja huu wa Makutano mjini Kapenguria, ambapo askofu mkuu wa kanisa la Katoliki Maurice Glory atakuwa akiongoza ibada hii ya wafu. Japo ni ibada ya wafu itakuwa ikiendelea, wale ambao walifiwa na wapendwa wao wanakabiliwa na changamoto ya kuweza kusafirisha miili kutoka katika uwanja huu wa Makutano kuelekea katika vijiji ambavyo viliweza kuathiriwa na mkasa huo ili kuweza kufanya mazishi. Itakumbukwa kwamba pia hapo jana nilikuwa nimezuru katika vijiji hivyo ambapo wakazi walisema katu hawatarejea katika vijiji hivyo ambavyo vinaweza kuwapatia kumbukumbu mbaya ya janga hilo ambalo liliweza kutokea. Na je, mazishi itafanyika wapi kama wanakijiji hawatarejea katika vijiji hivyo? Mazishi itafanyika wapi kama barabara za kuelekea katika vijiji hivyo hadi kufikia sasa haijakarabatiwa, na pia barabara imeendelea kukatika kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hili. Kutoka kwangu naendelea kufuatilia hadithi hii. Mimi ni Collins Shitiabai